Sababu chache zinazopelekea wapenzi wengi kuchokana na mapema katika mahusiano, mwisho wa siku mahusiano kuvunjika. Hivi uliwahi kujiuliza ni kwa nini baadhi ya mahusiano ya kimapenzi hufa mapema? Kama sio kufa basi kushuka kwa heshima ya mahusiano. Moja kati ya sababu ambayo husababisha kufa kwa mahusiano ni ile tabia ya kuchokana mapema. Katika mahusiano ni moja kati ya sababu kubwa ambayo hupeleka kuchokana mapema ni hii hapa. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea kuchokana katika mahusiano mapema ni mazungumzo. Mazungumzo ni njia muhimu ya kujenga ndoa na kuimarisha. Aidha ni njia ya mkato ya kuchokana na kuchukiana. Mwanamke ambaye hajui wakati gani aseme nini na wakati gani asiseme hujikuta katika wakati mgumu ndani ya ndoa yake. Kwa mfano, mwanamke ambaye kila anapoongea na mume wake huanza mazungumzo yake na matatizo na lawama, humfanya mume wake awe muoga kila anaposikia sauti yake na kuiona nyumba chungu, kwa sababu hakuna binadamu aliyependa kusikia matatizo tu wakati wote. Yaani mwanamke muda wote anakuwa ni mtu wa kuelezea matatizo, lawama, hana hata maneno ya kufariji, hana maneno ya kujenga familia, hana hata maneno ya kukupa moyo mwanaume. Kwa hiyo ni sababu ya kumfanya mwanamume anakuwa anachoka, yani anakosa hata mudi wa kutafuta kuwasiliana na mwanamke. Mwanamke wa aina hii huwa anamsubiri mume wake kwa hamu kubwa, na anapofika tu kabla hata ya kupata riziki anaanza kumsomea orodha ya matatizo. Watoto wamerudishwa shule, karo haijalipwa, shangazi yako amepiga simu, mjomba kalazwa hospitali na kadhalika na kadhalika. Nyumba aina hii huzeeka haraka na wanandoa huchokana. Kwa hii ni sababu kubwa ambayo inafanya mwanamume kuchoka mahusiano, mwisho wa siku mahusiano kuvunjika. Na tukiachana na hii sababu, tunaingia katika sababu nyingine. Sababu nyingine ni kuzoeana. Kuzoeana kupita kiasi. Ni vizuri kuzoeana katika ndoa, ni vizuri kuzoeana katika mahusiano. Unaambiwa, unashauriwa kwamba mfanye mume wako kuwa rafiki yako, lakini mazoea yasipite kipimo. Kuzoeana baina ya wanandoa ni jambo zuri, kwa maana kila mmoja kumfahamu mwenzake, lakini kuzoeana huku kunaweza kuzalisha dharau, hususan kwa upande wa mwanamke, kwa kutojali usafi wake, mavazi anayovaa, chakula anachopika, nidhamu ya nyumba na mpangilio kwa ujumla. Matatizo mengi ndani ya nyumba yanaweza kusababishwa na moja ya baadhi ya tabia hizo ambazo huenda ikawa hazitokani na dharau bali kuzoeana. Kwa mfano, siku za utoto wa ndoa, mwanamke huwa anajali sana usafi wa mwili wake, umaridadi wa nguo anazovaa, usafi wa nyumba na nidhamu ya hali ya juu, upishi wa chakula unaozingatiwa vionjo na ubunifu, mapokezi yenye bashasha na wakati mwingine hata kumkumbatia mumewe anaporudi kazini. Lakini hali kama hii inabadilika baada ya kuzoeana. Yote hayo badilika, mwanamke kuhisi kuwa hana jipya la kumuonesha mumewe, hujiona wameshakuwa watu wazima sasa, kwamba wameshatoka ile stage ya utoto. Na mara nyingi utakuta mwanamke huyu anashindana na sare moja moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani kuanzia asubuhi mpaka anapopanda kitandani anakuwa na nguo hiyo moja. Mambo ya hina, nguo za fashion, saluni, manukato, kujipamba na dhahabu huyafanya pale anapokwenda harusini na sio nyumbani. Huku ndiko kuzoeana, na tafsiri sahihi ya kuzoeana ni dharau. Unapomzoea mwenzio kupita kiasi, mwisho wa siku ni dharau. Kwa sasa na kwa idadi kubwa wanawake ilivyo ni kwamba mwanamke yuko radhi nyumbani kwake akikaa akae ovyo ovyo, yuko na mume wake, akae amechakaa, akae mchafu, lakini pale anapotoka, kumbuka kwamba huyu mwanamke yuko kwenye ndoa, lakini anapotoka kwenda katika sehemu aidha kikazi au story au kufanyiwa shughuli yoyote, labda kwenye saluni ile kutengenezwa nywele na kufanyiwa vyovyote, atajilemba zaidi anapokuwa nyumbani. Hii inamfanya mwanaume kumchoka zaidi mwanamke, kwa sababu kwa nini mwanamke anapendeza sana wakati anatoka na sio akiwa nyumbani? Kwa haitakiwi. Na hii ni sababu kubwa sana ya kufanya mahusiano yanakuwa yanadhoofika, mwisho wa siku mahusiano yanaisha. Kwa Wewe kama mwanamke, ili kuiendeleza mahusiano yako, jitahidi kubalance vitu kama hivi. Balance mazungumzo. Hebu jua kabisa unaongea na kichwa cha familia. Mwanamume ndiye kichwa cha familia. Mwanamume anatakiwa kuongeleshwa vizuri. Kwa hiyo mazungumzo yako baina wewe na mwanamume yawe mazungumzo yenye tija. Kuna wakati unatakiwa kumuongelesha, kuna ile masiala tukatai, lakini isiwe too much. Na mwanamke unashauriwa kwamba kufata situation. Kuna kipindi unakuta mwanamume ana mawazo, ametoka kazini, amevurugwa, labda mambo hayajakaa sawa, au kuna changamoto yoyote imempata. Hebu mfariji, mpe moyo. Aidha amekosa kazi, mambo yamekuwa magumu kazini, amekosa hela, msaidie wewe kama wewe. Unaweza usimsaidie kwa hela, lakini ukamsaidia kwa mawazo, kwa ushauri. Hicho kinasaidia sana. Ukimsaidia kwa vitu kama hivyo, atakuona wa thamani na mahusiano yenu yataendelea, yataenda mbele kuliko ile kumlaumu. Labda ametoka kazini, hajaja na kitu chochote, hajaja na zawadi, hajaja na kila kitu, unaanza kumlaumu na kumrushia maneno. Hiyo haijengi, mwisho wa siku inabomoa. Na matokeo ya kubomoa ni nini? Mahusiano yanaharibika. Kwa unachotakiwa katika mazungumzo ni kubalance mazungumzo yako baina yako wewe mwanamke na mumeo ili kuyaendeleza mahusiano. Sifa kubwa ya mahusiano ni kufika mbali. Kumbuka kwamba mlivyokubaliana au kipindi mnakubaliana kuishi katika ndoa au katika nyumba, hamkusema kwamba sisi inatakiwa tufike sehemu fulani tuachane. Hapana. Na kitu kingine ambacho natakiwa kukibalance sana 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 ni mazoea. Mzoee mumeo kama mumeo, mjue kwamba yeye ndiye mumeo, ndiye kichwa cha familia, ndiye controller wako, ndiye anayekucontrol wewe na ndiye anatafuta riziki. Japo kwa sasa hivi kuna hadi wanawake wanatafuta riziki, lakini hata kama mwanamke anatafuta riziki, hebu muheshimu. Kumbuka kwamba mwanamume kwa mwanamke siku zote ni mdogo. Hata kama mwanamke anapata pesa nyingi kumzidi mwanamume, lakini ni mdogo. Kwa unachotakiwa sana, usimzoee kupita kiasi ukamfanya mpaka yeye ajione choo, ajidharau. Kuzoeana ni kawaida, mzoee tu kama mpenzi wako, lazima mzoee, lakini heshima ifuate mkondo pale panapohitajika heshima. Na vitu kama hivi vitafanya mahusiano yenu yafike mbali na yaendelee. Mimi kwa siku ya leo nimeamua nikuletee tu sababu chache hizi ambazo zinafanya mahusiano mengi kuchoka na haraka, mwisho wa siku kuvunjika. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa nacho makini ni vitu kama vile nilivyokuelekeza. Sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kubonyeza bata nyekundu la chini ya video hii hapa ili kujipatia video nyingine nyingi zaidi za ushauri kama hizi hapa. Mwandaaji na msimuliaji wako wa ushauri kama huu hapa anaitwa Dennis, Mr. Dennis. Asante kwa na mimi, nikutakie siku njema katika safari yako ya mahusiano.